Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Huu waligani mpenzi msikilizaji wa idhaa ya Kiswahili ya Radio Kivu popote pale ulipo, na tumai mzima wa afya na muda kama na uko kando kando ya redio yako ili kuweza kusikiliza matangazo yetu. Na ukaribisha mara tena kufuata uchambuzi wa habari zetu siku ya leo, uchambuzi ambao unajumuisha na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za waandishi wetu kutoka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo pamoja na habari za kimataifa. Naitwa Safari Alimasi, mchambuzi wako wa leo. Nitasaidiwa mitamboni naye Antoine Malash. Basi msikilizaji, na kualika kuambatana nami mwanzo hadi mwisho, nasema karibu. Na kabla kuingia kwenye uchambuzi wa habari zetu kwa kina, hebu fuateni habari muhimu ambazo za leo zasomwa na Bibi Bukuru Aldama. Karibu.
Asante sana Safari Alimasi kwa kunipa fursa ya kuwaletea wasikilizaji wetu habari muhimu leo hii. Tutaanzia katika mji wa Baraka ambako ni huzuni na majonzi makubwa katika tasnia ya habari ndani ya mji wa Baraka na tarafa ya Fizi. Aliyekuwa mkurugenzi wa redio Kalembelembe ya Kazimia, pia mtangazaji wa zamani wa redio Baraka, Bwana Mulengwa Jacques amefariki dunia nchini Burundi kwenye hospitali ya Tanganyika kutokana na magonjwa ya muda mrefu. Na huko Ake, shirika la raia katika kijiji cha Ake, sekta ya Tanganyika, tarafani Fizi, limelaani vikali vitendo vya unyanyasaji vinavyoendeshwa nao wazalendo maeneo hayo, huku kitendo cha hivi karibuni ni cha Bwana Marte Kapita wa kijiji hicho kutishwa maisha nao wazalendo. Tutamalizia habari yetu muhimu na nchini Burundi, watu 38 ndio ambao wameripotiwa kujeruhiwa katika shambulio linalodaiwa kutekelezwa na kundi la Red Tabara linaloungwa mkono na serikali ya Rwanda katika kituo kikuu cha daladala mjini Bujumbura nchini Burundi. Ni hayo tu mwenzangu Safari Alimasi katika habari muhimu.
Asante sana Bukuru Tantina Aldama kwa kuweza kuwapashia wasikilizaji wetu habari muhimu. Hivi sasa tuingie katika undani wa uchambuzi wetu habari, tukianzia na hapa katika mji wa Baraka. Ni huzuni na majonzi makubwa katika tasnia ya habari ndani ya mji wa Baraka na tarafa Fizi. Alikuwa mkurugenzi wa redio Kalembelembe ya Kazimia, pia mtangazaji wa zamani wa redio Baraka Bwana Mulengwa Jacques amefariki dunia nchini Burundi kwenye hospitali ya Tanganyika kutokana na magonjwa ya muda mrefu. Uratibu wa muungano wa wapasha habari tarafani Fizi REHF kwa ufupi umetoa mkono wa makiwa kwa familia yake pamoja na ile ya kikazi. Mwenzetu Bomesa Di Francois anatujia na ripoti kamili.
Kifo, kifo, kifo hakina huruma. Kifo, kifo, kifo.
Habari hizo za majonzi zimehakikishwa na familia ya marehemu ambayo ilikuwa ikimuuguza nchini Burundi. Mulengwa Jacques, mkurugenzi wa redio Kalembelembe ya Kazimia na mtangazaji wa zamani wa redio Baraka, ameumwa kwa muda mrefu. Magonjwa yake yalizidi kubadilika na kuwa katika hali mbaya huku akipata matunzo kijijini Lulimba. Ni mwishoni mwa mwezi wa 4 ndipo aliwasilishwa mjini Baraka kwa ajili ya matunzo, ambako alianzia kwenye kituo cha matibabu cha FEPAD kisha kuhamishwa kwenye kituo cha Maria. Ni siku ya pili ya wiki tunayo ndipo alisafirishwa nchini Burundi na kupokelewa kwenye hospitali ya Tanganyika ambako mauti yamemkuta Jumapili hii mida ya mchana. Na kualika hapa kusikiliza moja kati ya mazungumzo yake na waandishi habari alipokuwa akifasiria kuhusu magonjwa yake wakati wa uhai wake.
Jambo jambo kwa wote, sijui mnaendelea eh. Mie niko tu chini, mwili yakuwa bien kabisa, anapiganisha piganisha, unaenda huku unaenda huku, lakini vitu havichangi. Apres gisi nienda kule kwanza kule hospitali kunduko akaipewa kaya tifoide ase naanza atakebu tumbutumbu na nani na minyoo vidudu ya tumbo, akanipatia dawa seve nisaidia kidogo, jua nilianza pima kula kisi nilikuwa natapika tapika ikapunguka mpaka hivi wese iko nakuwa shida. Leo tena hivi njo baniweka kwingine hospitali sasa njo ningaa narudia kufika kunyumba, bananipima nako bananiambia tifoide Mtumbu mulikuwa mnabakia makovu, lakini ilisha nani na ile vidudu ingali. Bananiambia tena problème ya kabambi, bananiona na zingine problème, niko na traumatisme iko na provoquer kichwa yangu kupata pa kusirika haraka, kuwa na hasira ya mingi mingi, na roho wananiambia nisikuwe nakula mafuta ya yoyote ile tofauti tu na mawesi. Nasikia nikiendelea kula ingine mafuta ya oki yenye kwa cholesterol ya mingi itaniprovoque, inaweza niprovoque ma arrêt cardiaque, inaweza niletea tu problème ya kabambi kuroho. Kisha wananiona estomac itumiki mzuri, haiko na saga tena chakula bien, en plus de cela haiko na chambua tena chakula, kutoa ile manutriments yenye nabakiaka mumwili na kutia madéchets inaenda kuwesi. Hiyo inakuwa napisha chakula gisi niko na ikula na ndo gisi iko natoka yote vile, donc mumwili amuko na bakia hata kitu, na ile njo iko na provoquer WC inakuwa nguvu, ile gisi estomac itumiki njo iko natuma nakosa WC. Na ingine wakaniambia niko na poison mumwili, na wakaniambia na mufigo mko kama acide gani yenyewe walisema mimi ile wananiambia iko grave, nikuwe na kunywa tu mai ya mingi itasaidia. Lazima sikuwa na makuta, kapatia tu zile za vipimo hivi njo narudia. Jua niambia vitu vya kabumbi mwele vyote ni kutunza ile poison kwanza, jua hawezi vitunza pamoja, mnapumuzika, kisha wananitunza na ile estomac. Banyambia viko siri vile vikitunziwa vile vingine vyote vitajirétablir. Na wakasema ile vidudu ni niendelee tu kunywa dawa zile za minyoo, inayo haiko vya grave sana. Njo vile njo niko hapa pa nyumba hapa nachoka choka.
Aidha, upande wa muungano wa vyombo vya habari vya Fizi REJFI kupitia mratibu wake Jonas Seba ametoa mkono wa pole kwa familia na kuomba waandishi habari kuungana mkono kwa mkono ili kumsindikiza mwenzao kwa heshima.
Ni kweli tumepoteza mtangazaji mwenzetu, mkurugenzi wa redio Raka FM ya pale Kazimia, ndugu Mulengwa Jacques ambaye sasa ni marehemu. Mulengwa Jacques ametumika miaka ya kutosha hapa kama mtangazaji kwenye redio Baraka, na hivyo alikuwa sasa kiongozi wa redio Raka FM pale Kazimia. Habari ya kutoweka kwake tumeipokea leo mchana kutoka pale Bujumbura kwenye hospitali ya Tanganyika, na imetupatia huzuni sana. Mulengwa ametoweka wakati ambapo tumekuwa na mwezi mzima huu wa uhuru wa pasha habari, magonjwa amemkabili. Tumempokea hapa wiki mbili, tumemhudumia, tumetembea kumuona kwenye hospitali ya FEPAD. Kweli tumehuzunika sana. Kwa niaba ya muungano wa wapasha habari katika mji wa Baraka na Fizi kwa jumla, tumepokea kwa huzuni sana habari ya kutoka kwa Mulengwa Jacques. Hatuna la kusema, ni kwamba tu Mungu alaze roho yake mahali pema, na tunasubiri programu za jamaa ili kuleta mwili wake kutoka Bujumbura hadi hapa Baraka kwa ajili ya mazishi. Tutapasha tena watu kuhusu kuja kwa mwili wake. Tutahitaji raia wa Baraka kutusindikiza ili kuzika Mulengwa Jacques kwa heshima, kwa sababu amekwenda akiwa katika kazi na lazima tuzike Mulengwa kwa heshima. Watangazaji habari wa hapa Baraka na kando kando mwake, na wapa pole kwanza kwa niaba ya RGFI na kusema kwamba tujiandae kuzika Mulengwa, tujiandae kuzika Mulengwa na kujumuika kwa michango yetu pia, kwa sababu lazima tutachukua gharama katika kuzika Mulengwa. Hatutaachilia jamaa tu, jamaa la kizazi na sisi jamaa la kazi. Kila mtu ajisikie kwamba atagusa katika mfuko wake ili kuchanga kwa sababu ya kuandaa mazishi ya mwenzetu ipite katika mazingira mazuri, na kualika pia watu wengine, wakaaji wa Baraka, viongozi, watu wa moyo mwema ambao wanaweza kuwa marafiki zetu, wa partenaire wetu ambao wanaweza kutusaidia ili kwamba mwili wa Mulengwa ufike hapa kwa amani. Tunajua kwamba hata alipokwenda Bujumbura tumemsindikiza kwenye Kano Rapid, tumemhudumia pale, na wenzetu wa Simuf wamempokea Uvira hadi Bujumbura. Gari ya Simufu imefika hadi Bujumbura kwenye hospitali. Naamini kwamba tutaongea na Simufu pia ili kwamba maiti au mwili wa Mulengwa utoke Bujumbura pia ufike hapa Baraka kwa ushirikiano wa RGFI na Simufu pia. Kwa hiyo pole kwetu sote na tulie Mulengwa kwa amani pasipo matatizo au fujo.
Ni vyema tukumbushe kuwa kwa mujibu wa duru za familia kupitia hospitali ya Tanganyika zimesema kuwa Marehemu alikutwa na magonjwa ya TB ya utumbutumbu au tuberculose intestinal, pia na ugonjwa wa rat. Uongozi wa Radio Kivu unatoa pia mkono wa makiwa kwa familia ya marehemu na kwa wote walioguswa na msiba huu mkubwa katika tasnia ya habari mjini Baraka na tarafa ya Fizi.
Kifo, kifo, kifo hakina huruma. Kifo, kifo, kifo hakina huruma. Kifo, kifo, kitaka kujua ubaya wa kifo, fika hospitalini utakuta wengine wanalia.
Asante sana Baume Sadi Francois kwa ripoti yako hiyo. Kweli ni majonzi makubwa kwa watangazaji wote wa tarafa Fizi na mji wa Baraka. Hivi sasa tujielekeze huko Ake katika sekta ya Tanganyika. Shirika la raia katika kijiji cha Ake, sekta ya Tanganyika, tarafani Fizi limelaani vikali vitendo vya unyanyasaji vinavyoendeshwa na wazalendo maeneo hayo, huku kitendo cha hivi karibuni ni cha Bwana Marte kapita wa kijiji hicho kutishiwa maisha na wazalendo wa mahali hapo. Akizungumza na redio yako Bwana Prince Wilonja, mwakilishi wa shirika la raia eneo hilo la Ake, ametaja kusikitishwa sana na kitendo hicho, huku akitoa picha halisi ya hali ilivyokuwa.
Ni wajuze tu kwamba hii jioni hapa katika kijiji cha Ake, aire de sante ya Ake, lokalite ya Bakecha, kapita wa kijiji Martin ametishiwa na wazalendo wa kundi la Mwaka, kamanda Mwaka, na ni yeye mwenyewe ndiye amemtishia sana. Kapita amekutwa akiwa na wakaaji maeneo fulani pale kando kando ya kandao terase ya Osea, walikuwa pale wakiongea ongea. Basi kamanda huyo alikuja na kikosi Mwaka na kufika kwa kapita na kuanza kumtishia kifo, hata walimsukuma na kumvua nguo, na hivyo kapita kwa mida hii anapelekwa maeneo isiyokuwa kwake, amepelekwa maeneo mengine ili kulala huko, kwa sababu hadi sasa wanakwenda kutoa hoja kwamba watakwenda kumtafuta kwa hali na mali na wanamtishia kifo. Kwa hiyo tunaomba wakuu viongozi wa serikali walishughulikie swala hili haraka iwezekanalo. Sisi kama vile shirika la raia tunakwenda kulahani hali hii ambayo inakwenda kufanyika na ndugu zetu wazalendo ambao ni jeshi la umma, lakini kwa sasa ni jeshi ambalo linaleta usalama mdogo katika maeneo yote wanaopatikana, na hiyo sio vema. Ni lazima wajikosoe ili waishi na raia vilivyo, kwa sababu raia na wao pia wametoka katika raia. Hiyo tunaweza tukawaomba. Kwa hiyo wakuu viongozi wa serikali walishughulikia hili swala haraka iwezekanalo, kwa sababu kapita labda iko katika hali ya tatanishi.
Hivi sasa nampisha mwenzangu Omar Makelele Ozil kwa kutujuza yapi yaliyojiri kwenye ulimwengu wa soka. Karibu Ozil.
Na asante sana kabisa mwenzangu Safari Alimasi Dilwe Lemetinoire. Leo katika habari za michezo tuanzie na habari za hapa nyumbani Baraka, ni kwamba mwenyekiti wa soka tarafani Fizi na mji wa Baraka Bwana Salemo Santo wa Mwabi ametoa pole kwa klabu za FC Nouveau Regime pamoja na ETBC Bunduki kwa kuweza kuaga mashindano ya ligi ya jimbo la Kivu Kusini huko Bukavu, huku akiomba timu ambazo zimebaki katika mashindano hayo kufanya nguvu ili kuhakikisha tarafa la Fizi linapeleka timu katika michuano ya Ligue D hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kama alivyoeleza.
Ndiyo, ETBC Bunduki na timu ya Nouveau Regime, kwanza ni kuwapatia kwanza pole, me walifanya kazi yao kama vile wanaendaka na ni compétition vile balikuwa mu phase ya bakubwa pale kuangalia nguvu zilikuwa, mais dans toutes les façons cheza mzuri na balijiorganiser bien, mais dans toutes les façons, étant donné qu'il ilikuwa ni match retour na retour ndio match ile baliperdre kabisa. Na nitaomba hizi zingine équipe ambazo zimebaki kule waone huu mfano, kwa sababu wao waisha kwa shara avance, wasikuwe na excès de zèle, donc wasijisikie sana tushapita tu bien vile. Et surtout ma équipe inabakia sita, territoire ya Fizi ilipata na bahati ya mzuri sana kupata équipe munane kwenda ku phase finale ya championnat provincial, na wakati zimwa sasa kwa éliminer, siwezi penda ili ikue, na nilisema kila équipe isajiri mzuri pour que tubakie sisi kwa sisi kuri. Mais pour le moment tumepata ile défaite yaani ya nouveau régime na tumepata défaite ya ETBS, donc quelque part abakusikia ma consigne, or kabumbu ni consigne za kiongozi.
Mwishowe Bwana Salemo Santo wa Mwabi ametaka timu ambazo zimebaki katika mji wa Bukavu kuonesha upendo, kwani wote wametoka katika tarafa moja ambalo ni tarafa la Fizi.
Ndiyo, équipe Bukavu kutoshana upendo ni kutukujua kama watu wanatoka mu territoire moya, wanapasha kuwa kujua tuko na affaire gani. Et pour le moment Ukiangalia mzuri Force de Fille na Okapi Uvira juu na représenter Sud Kivu muzima kikabumbu kwenda kucheza kule Goma yani mukote est. Ile maekipe zinapendana. Pourquoi pas watu wa Fizi basinde kupendana kule? Na ndio niliwaambia kwanza balifanya ma transfert mi il fallait transfert moins $50 américains par joueur. Mais nilomba 0 franc. Mais ni facilité équipe ikuwe nguvu tupate équipe mu Ligue 2. Sasa bako munini kutukupendana na ni akili ya kibumbafu. Na ile sisi pendelee.
Twende sasa tumalizie na habari za huko katika bara la Ulaya. Mwenzangu Safari Alimasi, tuanzie katika nchi ya Italia. Ni kwamba michuano ya ligi ya nchi hiyo maarufu Calcio iliweza kuendelea ambako timu ya Lazio Roma waliweza kuwatambia timu ya Empoli mabao 2-0, huku timu ya Hellas Verona wakaweza kuwatandikwa mabao 2-1 na vijana wa Torino, na timu ya Genoa wakaweza kutumia uwanja wa nyumbani vyema kwa kuweza kuwatambia mabao 2-1 vijana wa Sassuolo. Na kwa upande mwingine sasa, katika habari za usajili ni kwamba klabu ya FC Barcelona pamoja na Atletico Madrid wanamlenga mshambuliaji wa Uingereza Mason Greenwood mwenye umri wa miaka 22, huku klabu yake ya Manchester United wakiweka dau la pauni milioni 51.7 kwa forward huyo wa Uingereza. Naweka nukta katika habari za michezo, mwenzangu Dilwe.
Asante sana Omar Makelelo Zile. Msikilizaji, endapo ndo unakuja kujiunga nasi, unaendelea kusikiliza vyema uchambuzi wa habari zetu kutoka kwenye idhaa ya Kiswahili ya Radio Kivu. Tunatangaza kwenye masafa 93.0 FM katika mji wa Baraka.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Hivi sasa ni habari za kimataifa, tukijielekeza huko katika nchi jirani ya Burundi. Watu 38 ndio ambao wameripotiwa kujeruhiwa katika shambulio linalodaiwa kutekelezwa na kundi la Red Tabara linaloungwa mkono na serikali ya Rwanda katika kituo kikuu cha Daladala mjini Bujumbura nchini Burundi. Bukuru Elias Danieli ni mwanaripota wetu wa huko Burundi, anatujia na ripoti kamili.
Akizungumza na waandishi wa habari mjini Bujumbura, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Ndani na Usalama Maendeleo ya Raia, Luteni Kanali Pierre Nkurikiye amenyosha Rwanda kwa kuwapatia mafunzo wanaoivamia nchi ya Burundi.
Bano bantu bategurirwa mu gihugu c'u Rwanda, ni ukuvuga ko binjizwa bakigishwa iterabwoba n'igihugu c'u Rwanda mu gihugu c'u Rwanda, hanyuma kigaca kibarungika mu mugwi w'iterabwoba bita Red Tabara kugira ngo begere ku rubibe rw'Uburundi aho bashobora guca binjira mu gihugu c'u Rwanda.
Watu hawa wanaishi Rwanda na hupewa mafunzo nchini Rwanda kupitia kundi la Red Tabara na baadaye kupelekwa karibu na mpaka wa Burundi na Rwanda ili waweze kuingia nchini. Na wakija kuna ambao wanawapokea na kuwapangisha nyumba.
Iyo baje rero murumva ko hariho ababakira baba baramaze kwitegura kugira babakire bakabatunga, mbere urumva ko babapangira n'amazu.
Kwa hiyo kuna Warundi ambao pia wanaendelea kujihusisha na matukio ya kigaidi nchini Burundi. Kitu ambacho tunawaomba raia ni kutulia, maana tukio hilo lililotokea, walinda usalama na idara ya upelelezi wako wanafanya uchunguzi, na mnaona kuna ambao wamekamatwa, na mpaka sasa uchunguzi unaendelea kufanyika ili hata wengine waweze kukamatwa popote walipo, ili wafikishwe mbele ya vyombo vya sheria kujibu shutuma zinazowakabili.
Vyerekana rero uruhara rwa bamwe mu Barundi basanzwe baramaze gucirwa imanza z'ububisha babandanya bagira no mu bubisha bw'iterabwoba nk'ubu muri kino gihugu c'Uburundi mu gahanga. Aha rero tugaca dusaba abenegihugu bose kurangura neza uruhara rwabo mu bijanye no kurwanya ububisha bw'iterabwoba, batange amakuru hakiri kare ku bajejwe amatohoza, ku bajejwe umutekano, kugira ngo bano bantu bafatwe batarashobora guhungabanya umutekano w'abenegihugu.
Lakini pia tunawaomba raia kutoa taarifa mapema kwa idara ya upelelezi katika kuimarisha usalama kabla ya wavuruga usalama wakiwa hawajafanya kitu chochote. Nikiripoti kwa niaba ya Redio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Hivi sasa ni habari za mikoani, tukianzia na uko Minova. Shirika la raia ndani ya usultani wa Buzi pa Minova tarafani Kalehe linaomba wakaaji wa vijiji vya Kalungu, Murambi kuwa watulivu, kwani jeshi la taifa FARDC pamoja na wazalendo nazo idara zingine zinakesha kwa ajili yao. Katika mahojiano na Radio Kivu, Sadiki Jish, kiongozi wa shirika la raia eneo hilo, ameonyesha kuwa ni vyema wananchi kuongeza hatua za kutaja watu wabaya kwenye vyombo vya usalama ili kutenda kazi yao vyema kama alivyoeleza.
Hali ya kiusalama ndani ya groupement ya Buzi na zaidi hapa Minova yaendelea kuwa tete wa acteur wa defenseur wa droits humains, wa acteur wa société civile, wote wanafungua jicho kwa kudocumenter makazi zote za violation na kadhalika, na kucollaborer na autorité militaire, policière na politico administrative ili tusaidie jeshi letu kwa kufanya kazi kawaida. Na kwa hiyo twaomba wakazi wa mji wa Kalungu, wa Murambi, wa Loa Numbi kubaki watulivu na kuwa waangalifu sana, sababu mripuko ya mabomu ambazo inaripushwa na wadui M23 kwenye village ya Murambi. Murambi ni moja ya village ya groupement ya Buzi.
ambapo kunaripotewa tena mara maafa ya toka ngambo ya adui. Na huko village Loa Numbi mwingine iko sous contrôle FARDC, wa patriote wazalendo wangali hapo na wanafanya kazi chini yulu. Adui angali mbali sana ya mwingine ya Loa Numbi, na jeshi letu liko pale kwa kuchunga. Tunaomba pia wakuu viongozi waktere wote tufungue macho kwa kusaidia jeshi tukiwapa habari na kila mtu kubaki akifanya kazi za kwake. Tunashukuru wa partenaire sawa CIC Sud na Nord Kivu ambao wanaendelea kuappuyer ma structure kwa prise en charge evacuation ya ba blessés vers ma structure na Croix Rouge ya Congo kwa kazi nguvu wanafanya mkadre ya vita hii. Tunalomba wote ambao wanakuwa na habari kutoa habari iliyo sawa, hapana kutoa mahabari kwenye réseaux sociaux ambayo itatisha raia, ila kuambia raia kweli ili wajue namna ya kujilinda na kujikinga.
Tujielekeze huko Kongolo jimboni Tanganyika. Wagonjwa wapatikanao kwenye kituo kikuu cha Kongolo jimboni Tanganyika wamenufaika na msaada wa chakula kutoka kwa mbunge mchaguliwa tarafa ya Kongolo, Mheshimiwa Johnson Kasongo. Radio Kivu Kongolo tunajiunga naye Shaban bin Ibrahim kwa ripoti kamili.
Wagonjwa wa kituo kikubwa cha afya tarafani Kongolo wamefaidika kwa kupata msaada wa chakula na sabuni kwa ajili ya kuhakikisha usafi wa mavazi yao wakati ambapo wao wamekuwa wamelazwa kwenye kuwa vitanda vya matibabu. Msaada huo umetolewa naye mchaguliwa wa tarafa ya Kongolo, mbunge Johnson Kasongo, tukiwa kunako kituo kikubwa cha afya hapa tarafani Kongolo. Fiston anakuwa ni coordonata wa wanamemba wa mbunge Johnson Kasongo.
Hapa kwa hopital general yetu ya Kongolo, Honorable Maître Johnson Kasongo Salumu alitutuma kusudi tulete msaada ya chakula kwa wagonjwa wa territoire yetu ya Kongolo, na ndio maana unavyotuona hapa na hawa wenyewe unaona hapa ni wamambre wa Honorable Maître Johnson Kasongo. Tulileta msaada hii ya chakula kwenye hospitali yetu ya Kongolo.
Ngambo yao wagonjwa wametoa shukurani kubwa, wameomba kusema ya kwamba ni kweli wamepata chakula, lakini makuta ya kulipa matunzo ndio inakuwa tatizo.
Nashukuru tu kwa kuhusu msaada yanatuletea. Mungu atambariki na amwongezee aendelee kupata kila siku. Namshukuru Mungu amubariki.
Tunashukuru vile banakuya, tunashukuru Maître Kasongo, ndio maana tusaidia kwanza maendeleo tu tuko napenda kwa Maître Kasongo.
Mungu amubariki, amutangulie, sisi tuko nyuma yake na yeye atukumbuke tu kwenye iko natumika kazi yake. Hivyo anatutumia chakula, makuta tu ndio ya kuuza dawa ndio inatukosea kwa hospitali huku.
Tunashukuru sana kupokea chakula, tunashukuru kabisa.
Tunamupenda baba, hivi anatutolee, tunashukuru Mungu, aendelee mkazi.
Mungu amkumbuke.
Chakula napokea, nasikia furaha sana. Tunakusifu sana baba. Maître Kasongo, pole.
Nikiripoti kutoka Kongolo, jimboni Tanganyika, nimeitwa Shaban bin Ibrahim kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Asante sana Shabani bin Ibrahim kwa ripoti yako hiyo. Tusalie tu katika mkoa wa Tanganyika mjini Kalemie ni kwamba wachuuzi wanaofanyia kazi zao kwenye bandari ndogo ya GSK mjini Kalemie jimboni Tanganyika wanaomba kwa viongozi wa serikali kuwatafutia sehemu nyingine za kufanyia kazi zao za biashara, hivyo ni kutokana na maji ya ziwa Tanganyika kuzuru maeneo hayo. Ili kujua mengi kuhusu taarifa hizo, moja kwa moja tunajiunga nayo Lombo Jije Doctor kwa mengi zaidi.
Hali kama na hiyo inakuwa inatokana na kuongezeka pamoja na kusogea kwa maji ya ziwa Tanganyika hadi maeneo ambako wanakuwa wanafanyia biashara wafanyabiashara kama na hawa. Wamama wanakuwa wanafanya biashara kwenye bandari na soko hiyo ndogo ya GSK hapa mjini Kalemie wanakuwa na kashifu hali ngumu ambamo wanakuwa wanafanyia kazi yao ya kibiashara. Muda wa mahojiano na Radio Kivu upande huu wa Kalemie, wamama hawa wanakuwa wanaeleza kwamba tangu kuongezeka na kusogea kwa maji ya ziwa Tanganyika, maeneo waliokuwa na imiliki kwa ajili ya kufanyia biashara kwa leo inakuwa na jaa na maji. Ni changamoto ambayo wanaeleza inakuwa nafanya hali ya biashara kuharibika kabisa na kuwa ngumu. Wamama hao wanaeleza kwa sasa kutokana na ugumu wa hali ilivyotanda kwa siku za leo, wanakuwa nauzisha biashara vyao kwenye udongo pasipo kuheshimu masharti ya usafi, na hiyo wakiwa katika hatari ya kupigwa na mvua, hata vile vile kukabiliana na jua.
Ni kwa hiyo wachuruzi kama na hao wanakuwa naomba kwa viongozi kutizama tatizo kama na hili wanaokuwa nakabiliana nayo kwa sasa na kulipatia suluhu, huenda kuwapatia nafasi nyingine ambao wangeweza kuendelesha biashara vyao vema na kupata angalau riski ya kukizi mahitaji za mafamilia zao. Mama Salma ni moja wachuruzi kama na hao wa soko GSK, anaongea.
Ndiyo, kama tunashanje fasi leo tuko mu inondation ya maji, maji na yala kule kwenye tulikuwa, ndio tunakuya huku kurai, ndio tunaujisha kukurai, tuko naikala mujua, mvule kanyesha na tunyeshea, jua katoka na tukausha, ndio tuliama huku kwanja, tunaikala vile vile, hakuna kwa shi kwenda. Kama bakubwa watatusaidia, tutafuti fashi batuhamishe, tukaangalie gisi ya kutafuta maisha. Bo tunaambia viongozi batusaidie, shiba mama ba soko ya Jeska batuangalilie fashi ya kutuweka juu leo tuko pembeni ya rai, train nayo itatembea senye train itatembea, tutakuwa mu danger. Bo inafanya batuprepare fashi yashikwenda kutafuta maisha, batusaidie bakubwa.
Nikumbushe kwamba bandari na soko hii GSK inakuwa ni moja ya mabandari ndogo ambayo inakuwa inasaidia maboti kutoka Tanzania na maeneo mengine kuegesha, huku ikitoa nafasi vile vile kwa kufanya biashara kwa baadhi ya wamama ikiwemo mchele, maragwe, karanga na vizaa vingine kadhalika. Nikiripoti kutoka Kalemi kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe Didier Doctor.
Tumalizie uchambuzi wa habari zetu na uko katika mkoa wa Haut-Katanga Lubumbashi. Suala la kutaka kuifanyia marekebisho katiba ya DRC linalopendekezwa na baadhi ya vigogo wafanyasiasa nchini humu linazua maoni tofauti, hasa kwa wafanyasiasa wa vyama vya upinzani. Upande wao ACD, chama chake Martin Fayulu Madidi kimetaja kuwa Rais Felix Tshisekedi anafanya hivyo kwa ajili ya kusalia madarakani, kitu ambacho hakitakubaliwa na raia, kama alivyoeleza Desire Musasa, mchambuzi wa masuala ya kisiasa kutoka Lubumbashi.
République Démocratique du Congo inaanza kuonekana kama vile nchi inakuwa na loi yake depuis le 30 juin 1960, période ya indépendance, na constitution tulikuwa nayo ilisaidiwa na Wakongomani na Wabelge. Mobutu alitumika na ile constitution. Kisha wakati iliisha pouvoir ya Mobutu, kunakuwa pouvoir ya mzee. Kisha pouvoir ya mzee kulikuwa Joseph Kabila. Mu 2006 balikuwa na problème ile ya constitution na balifanya révision constitutionnelle. Mu 2018 kulikuwa tena tendance ya maarticle ilikuwa na maproblème, ilikuwa naleta mvuluko, ilifadhali tena bangalie mambo ya constitution, mais bilishindakana. Leo tena leo tunakuya mu deuxième mandat ya hii pouvoir tuko nayo ya Felix Antoine Tshisekedi, kunakuwa tena ile problème makelele ya constitution. Maana yake fuyo inakuwa mwinchi ya Wakongomani iko lié ku constitution, na kama tunaona ya kusema fuyo tuko nayo iko natokea ku constitution, na raia wanalamuka huko na kule, wanasema il faut révision constitutionnelle. Nadhani solution kuangalia constitution, tunekala pamoja wa maparti politique, wa siasa, wa société civile na population na maeglise. Na hapa mi naitilia kanisa ile ambayo inakuwa inaongopa Mungu. Hapana kanisa iko nabeba position juu ya parti fulani, haiko soit ku opposition, haiko soit ku pouvoir, mais kanisa en tant que nuru ile balileta ya kuweza kuangazia taifa pour que tupate solution na Congo iishi mukimya. Si c'est ça le problème, inafadhali tu revoir ile constitution, mais avant ya kurevoir constitution, nous devons shibote tujimettre d'accord. Mapingani haitaweza kukosa, tunakuwa watu utangalia hata katika bunyumba, mama na baba akukalaki upatanishi. Si huku ku Congo tunakuwa na bale tunaita souverain primaire, wenye wale wanakuya na mamlaka ya sheria mu mikono yabo, tunabaita population. Alors inafadhali bale banakombana banasema shi tunapenda tufanye révision constitutionnelle, bale banapingana wanasema shi tunakatala révision constitutionnelle, bote badiréférer ku souverain primaire, bafanye référendum na kile population ita décider mu référendum njo kile bo batafuata. Kama tunaweka constitution yetu inakuwa inaelege madroit moya excédentaire ku ba ancien chef d'état na malipo yabo par exemple, et puis mnakuwa mnawapatia pouvoir moya iko éternel, pouvoir ya sio na mwisho, banakuwa wa intouchable, hata kama anafanya mbaya hamtaweza kumfuata.
Maelema sa ile mu constitution inafadhali kuichanger. Kuna kuwa ya nukta ingine inaangaliana na constitution yetu ni nationalité ya Wakongomani na makao yao. Banasema mkongomani wote anaweza kuikala fazi yote anapenda mu étendue yote ya République démocratique du Congo. Mais munaangalia mafazi ingine, banakuwa wanakatala communauté fulani, banakuwa wanafukuza communauté fulani, banakuwa wanapigana communauté fulani. Ile point ku macho yangu iko incomplet, inafadhali ba revoir ile sheria na baicompléter, bachanger pour que ilete stabilité na ile nationalité na ukongomani ikuwe reconnu pour chacun sur toute l'étendue du pays.
Msikilizaji, hadi hapo ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Shukrani kwa nyote ambao mlitegea sikio mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi wa habari. Vile vile nitoe shukrani zangu za dhati kwake Antoine Malash, le technicien ambaye alikuwa kwenye dawati la mitambo. Aliyekuletea uchambuzi huu wa habari ni mimi Safari Almasi Lemetinoir. Sina la ziada na kuaga nikisema bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fiziwai.